JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Jamani, sasa hizi karibuni jamani.
Asante.
Na hisi nimeita media zote hapa. Hapa ku kijiji cha Ese, eh? Kuna shughuli ambayo nimeiandaa au kuna kitu nimekiandaa na ndio maana nikaamua kuwaita, ila nashukuru sana kwa sababu mmekuja nyewe wote kwa pamoja. Nimeshukuru kwanza, nitoe kwanza hizo shukrani. E bana, kama nimewaita hapa, najua wengi hamjui nimewaitia nini. Na hisi hapa kuna funuzi ilikuwa inaendelea na sio fununu, kuna kitu kilikuwa kimefanyika kuhusiana na Dingo alifanya ndoa. Sasa mimi kama mimi ndo nilizamini ile ndoa. Na mimi kama nimezamini ile ndoa, kama siku ya leo nimeamua kuja kumtembelea Dingo kumletea zawadi hii hapa ambayo ni zawadi ya hela. Nimeamua kuja kumzawadia, labda itamsaidia siku ngapi. Na kingine nimeandaa na party kuhusiana na ile shughuli ambayo iliendelea ile ya ndoa. Nimeandaa party itakuwa Jumapili hii ya wiki hii. Ya Jumapili itakuwa sisi wote na Dingo na hisi itakuwa hivyo. Na pia na sisi tulifanya ngoma na Dingo pia tumeimba naye kwenye ile ndoa yake, na itaachika kesho majira saa 2 huko Afrika. Kwa ndo hivyo hivi tunaweza tukaelekea kwake. Nataka nimsurprise yeye kama yeye. Hapa ndo kwa Dingo hapa.
Poa, kama unavyoona tumefika mazingira,
Yeah.
Mtazamaji wetu wa
eneo la tukio lenyewe ndio hili hapa.
kwa Dingo na
Brother mwenyewe ndio huyo hapa anakwenda kufanya kitu chake kama jinsi ambavyo amevikiandaa. Nahisi kwamba ashaongea kila kitu ambacho anakwenda kukifanya hapa. Na bana, hapa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Bana kaka vipi?
Fresh kama kawa ndugu yangu.
Inakuwaje kwanza? Bana, labda pengine umeshapanga mambo yako yote yamekamilika vile kama vile. Lakini kwa nini umepanga kuleta labda pengine gift yako kuileta kimya kimya hivi?
Unajua sio kila kitu unatakiwa uweke public. Vitu vingine ni kama gift, ni kama vile surprise. Kwa hiyo nahisi nimemanage ile ndoa ya Dingo na nitaendelea kumpa zawadi zaidi ya zawadi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemkuta kama vile nimetokea kumpenda bure. Na kwa sababu nimefanya naye kazi na ngoma naye, mimi Swagger Boy kama Swagger Boy, na tumeimba naye, afu nikaamua kufanya video kwenye ile ndoa yake. Kwa hiyo vitu vimeenda vizuri. Kwa hiyo nikaamua kwa sababu tumefanya kitu kizuri, ndo maana yake nikaamua kutoa hii zawadi kama zawadi ya hela kuja kumzawadia ambaye itamsukuma hizi siku mbili.
Ya, tuseme kwamba kilichokusababisha uweze kumletea zawadi ni kwa sababu umefanya naye ngoma au kuna tuseme kama kuna undugu fulani ama urafiki kati yako wewe na Dingo?
Mimi sina undugu naye Dingo, bali kuna ni mtu ambaye nimetokea kumpenda bure, na ndio maana nikaamua kufanya naye ngoma na nikaona nisaishe ndoa yake kama hivyo.
Umesema kwamba swala la ndoa umesupport wewe na unasema kwamba kuna party umeliandaa hapa mbele.
Yeah. Ndio.
Kwa nini hakupanga ili zawadi yako kuitoa siku ya party, umepanga tu kuileta leo alafu tena kimya kimya?
Hii zawadi ni zawadi tu na party ni party. Party na zawadi ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Hii ni kitu cha kukula na party ni kuenjoy.
Au sio?
Yeah.
Ilikuwa wiki jana ulifanya useme harusi kwa sababu ya kumtoa mke wa Dingo nje.
Ndio.
Na leo ukasema kwa Jumapili na unataka uweke party. Hiyo kwanza inakaaje? Tofauti wa party na harusi inakaaje kwanza?
Au unajua harusi ni harusi. Ile ni kuunga, ni kujua huyu na huyu tunapishana kuwa mke na mme.
Yeah.
Na party ni party kuenjoy, kucelebrate kwa sababu tumeunga ndoa salama na tumemaliza salama, ni kama kuenjoy tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema Jumapili lazima party iwepo kama hivyo.
Inahusu nini haswa?
Hiyo party inahusiana tu kusherekea ndoa tu basi.
Kusherekea ndoa.
Kama kumtoa bibi ya Dingo kabisa nje.
Safi sana. Tumesikia kwamba umesema kwamba kuna kazi umeandaa na Dingo ambapo watamta upload siku ya leo na siku ya kesho sio.
Ndio. Kesho. Yeah.
Na kwa siku ya leo hapo umekuja kufanya surprise na umeamua kuweka mambo yote public.
Ndio.
Hakuna namna fulani watu wanaweza kuja kureact kitu kwamba umeamua kufanya hiki kitu labda pengine kuipush kazi yako, labda watu wakae attention kuisubiri kazi yako, ama kuna mambo mengine hapo hapa kati.
Hamna, sio hivyo. Kwa sababu kama ni kuja kufanyia kitu kama kiki, kiki yenyewe ilikuwa imeshaenda kufuatana, kila mtu alijua Dingo ameoa.
Ameoa, yeah, of course.
Kwa nini tena nifanye kitu kama hicho na kila kitu kipo public? Hata kama ningeachia na kipindi nimefanya nane inahusiana na ile ndoa, kwa ingeenda tu.
Au sio?
Kwa hiyo hii sio kiki, mbali imekuja kutoa zawadi kama zawadi.
Ya, na hapo nikianukua maneno yako umesema kwamba hapo kuna kazi umefanya na Dingo
Yeah, hapa kambini hapa.
Ndio.
na kazi ambayo umefanya nayo ilitokea ukaweza kumpenda na ukaamua leo uweze kumletea zawadi.
Ndio.
Labda kazi ambayo umefanya nayo wewe umehusika kama nani kwenye kazi na yeye Dingo amehusika kama nani tuseme?
Mimi sitaongea mengi maana ngoma yenyewe itaachiwa kesho majira ya saa 2 huku kwetu na hisi itakuwa majira ya saa 4 kule Marekani. Kwa hiyo mimi sitosema mengi bali atakaingia kwenye channel yangu YouTube na muweke YouTube channel yangu pale watu wajue, kwa sababu.
Kuna watu wengine hawajui kuandika Swagger Boy.
Okay.
Watu wengine wanaandika Swagger Boy ya Kiswahili. Kwa wajui kuandika, mradi ya subscribe wa like na comment, mradi asubirie ngoma yenyewe, video yenyewe imefanyeje na Dingo amefanya kitu gani. Maana ni kitu kigeni sana, mtu kama Dingo tunamchukulia hivi aimbe. Ushawahi kuonaga mtu analeta idea kama hiyo kumwimbisha mtu kama Dingo?
Hapana, haijawahi kutokea.
Kwa ni kitu kipya. Kwa watu wasubirie, mimi sitaongea sana.
Yeah. Inaitwaje hiyo ngoma?
Hiyo inaitwa wane.
Wane. Yeah.
Yeah.
Inakaa kwa style gani? Yaani ndoa ya Dingo ama ndoa yako ama vipi?
Utajua yani wewe sasa, mimi sitaongea mengi hapa tu, nimewaitia kuleta zawadi. Nyie msubirie, wewe kama unataka kusubiria ngoma usubirie tu hiyo kesho kama hiyo.
Zawadi. Yeah. Au sio?
Yeah.
Hapa kambini mastaa ni wengi na wasanii ni wengi, wanasanaa ni wengi, lakini tumeona ukaribu wako wewe na Dingo umekuwa ni mkubwa sana. Na pia alituambia kuwa wewe ni brother yake.
Ndio.
Sijui ana ukweli ndani yake ama vipi?
Unajua mtu anapokusaidia lazima umchukulie kama brother.
Yeah.
Na ukiangalia mimi na Dingo tunazidiana umri sana mbali tu. Kwa hiyo ananichukulia brother kwa sababu mimi namsaidia, lakini yule kama babu yangu ukiangalia kiumri ni kama babu yangu au baba yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa ni vitu viwili tofauti. Yule ananichukulia vile kwa sababu ni mtu ambaye namthamini sana. Ukiona sasa hivi anapendeza na hisi kuna clip imetembea amevaa suti. Mimi ndo nimegharamia hiyo suti, kila kitu tulikuwa naye tunakaa, mimi ndo nimegharamia kila kitu.
Amepiga suti ya. Yeah. Yeah.
Na nataka aonekane mtu kama watu.
Kama
Yeah.
Nikianukuu maneno yako hapo umesema kwamba umempenda Dingo bure. Kuna watu wengi wa kupendwa bure, lakini kwa nini umchague yeye?
Unajua Dingo ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana kufuatana na mambo yake, gisa alikuwa anaongea kwenye mtandao wa kijamii.
yeah.
Maongezi yake ilikuwa ananiingia sana.
Yeah.
Kama maongezi gani hasa ambayo alikuwa
Yaani kuna maneno alikuwa anaongea, unajua huyu mtu ana akili.
Yeah.
Unajua yule Dingo yule sio chizi. Ila Dingo akili imezidi sana kwa mpaka anapelekea kwa chizi. Kwa sababu ukiangalia hata maneno yake, ukinukuu maneno yake, unajua huyu mtu ana kitu.
Kabisa.
Comment zimekuwa ni nyingi sana kuwa ni masuala ya kiki. Una kipi cha kuaminishia watu?
Hii sio kiki. Sio kiki. Hii sio kiki, mbali nafanya kitu really. Na ndio maana zawadi kama ndo hii sitofungua kwa sababu sasa hivi wizi ni mwingi.
Yeah.
Lakini kuna namna fulani unapokuwa naishi na mtu, zile kumletea zawadi, mtu anakuwa anajifeel proud kuwa na mtu ambapo yupo na ukaribu naye na anamjali. Tunavyokuona unavyoishi na Dingo ni kuna namna fulani unavyomjali. Lakini kuna watu labda wengi wanareact kwamba labda Swagger Boy anachokifanya ni ile kujipendekeza kwa Dingo ili mradi kwamba aonekane ana kitu fulani anakifanya, au kuna mambo mengine ambapo anahitaji kuyafanya.
Kwa Dingo. Yeah.
Sasa watu wanapoongea hivyo, mimi nimekutania Swagger Boy kama Swagger Boy na Dingo alikutania Dingo kama Dingo, alimchukulia kawaida.
Dingo kama Dingo.
Na Dingo ni siwafiche, na kama sasa hivi amekuwa Dingo na nasikika muda wote Dingo kao ni kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mimi ndo nimeandaa kila kitu na mimi ndo nimefanya kila kitu, na mpaka kaitwa Dingo kama Dingo sasa hivi, na kama amependeza ni mimi.
Yeah, of course. Yeah.
Sasa najisogezaje? Kwani hamna watu ambao ninaweza kujisogeza, watu ambao wana akili zao?
Nawapo sana.
Hapo hapo ni kukate kauli kwanza, kwa sababu hapa tumekuja kwa nia ya kuja kumuona bibi harusi ambaye aliweza kufunga ndoa hivi jana tu hapa, kwa sababu tuseme ni jana, lakini tunataka uweze kumtoa nje ili tuweze kujua kitu gani ambacho umekuja umekiandaa.
Lakini ni
Basi
Okay, mimi naweza nikamtoa nje kama takubali fresh, na kama takataa, kwa sababu unajua wanandoa na mambo mengi.
Yeah.
Ya kikubwa tu mimi zawadi naleta na nipo kwa Dingo kama mnavyoona.
okay.
Ya tusiongee mengi sana kwa sababu muda wenyewe unaenda.
Unaenda, of course.
Zawadi sikaekaa hapa, unajua wezi ni wengi.
Yeah. Kabisa. Jamani, hapa ni time.
Mtazamaji wetu wa Mradi TV,
Mashamba
Yeah.
niite entertainment reporter na time hii ni ya kuweza
Tusogee. Yeah.
Tusogee kwa niaba ya
kumtoa mke wa
Jamani,
right.
Dingo nje.
ndo naenda
Mtazamaji wetu, kaa makini, tunaweza kumtoa ili aweze kupewa kile kidogo chake
Odi.
Karibu.
ambacho ameletewa na Swagger Boy.
Au Dingo yupo kwenye
Okay?
Karibu.
Lazima mtoe kwa nje kama inawezekana.
Okay.
Bana sio njoo nje njoo nje njoo nje.
Sogea kwa huku, unajua
Njoo nje tukuone bana.
okay?
Amegoma atoki eti.
Shemeji amegoma.
Amegoma.
Shemeji hayupo, lakini tunamtafuta hata blaza yeyote yule.
Yeye mume wako yupo?
Hamna, mimi siji, mume wangu hayupo, iko store, mimi siji huko.
Yupo store.
Amege
Mume wake yupo.
Bana ungekuja angalia hata ugeni
Eti ameenda.
Basi
wenyewe hapa nje.
angesogea basi kwa nje.
ungekuja tu uchukue hata zawadi basi.
Sitoki huko, sitaki kuhojiwa.
Unataka kuhojiwa?
Hamna ambaye atakuoji, toka nje tu.
Bwana, sasa hivi mke wa Dingo amekataa kutoka nje,
Hamna.
Sogea kwa kidogo basi.
lakini bado tunazidi kuendelea
Sogea kwa
Samahani brother na samahani.
kumbembeleza ili aweze kuja kuchukua tu zawadi.
Hivi shehe mshaka pigwa surprise mara ngapi kwa?
Mimi mara nyingi tu.
Oh, tuzingatie kamera, tuzingatie kamera.
Mara nyingi tu. Surprise haya unaonaje kwanza?
Maana surprise yenyewe siyaiona, lakini nategemea ni nzuri.
Okay?
Inategemea ni nzuri tu. Tukataka tukuone hata kwa nje basi.
Lakini tuseme kwanza
Toka kwa nje basi watu wakuone.
Sitaki kuhojiwa.
Bana shehe anakuwa mgumu bana.
basi neno moja tu kwa Swagger Boy kwa kuweza kuletea kitu kama hichi.
Toka.
Ah, kama ni zawadi yangu ningeomba anipe, lakini sitaki, maana mume wangu hayupo.
Okay? Yeah. Lakini kuna ile hata neno moja basi la kumwambia so.
Yaani nipe zawadi mimi ndamwambia, maana zawadi yenyewe siyapewa.
Okay? Basi Swagger Boy tuweze kumkaribisha kwa ajili ya kutoa zawadi alafu mengine yaendelee.
Basi. Bana Swagger Boy. Ongea neno moja basi hapa na Shem.
Bana, mimi kama nimekuja hapa, nimekuja kumfuata mume wako lakini nakuta hayupo. Sasa kwa sababu nimemkuta hayupo, lazima tuongee na mwanaume kama mwanaume.
Yeah. Okay.
Ila hii zawadi nilikuwa nataka nimpe yeye kama yeye. Ye Dingo, na sisi unanikumbuka vizuri.
Sasa pili, Ijumamosi, kesho si ndio Jumamosi?
Kabisa kabisa.
Ngoma majira ya saa 2, ile ngoma ambayo tulishuti kule, ambayo tulifanya kwa ajili ya ndoa, itakuwa mtandaoni kule kwa akaunti yangu ya Swaga Boy. Usisahau kumwambia maneno. Na zawadi nimemletea ya hela.
Sawa, subiri kwanza kabla hata hajapokea,
Amna, mnataka mumuibie.
Subiri, kabla hata hajapokea tunakuomba uweze kutoka nje.
Tunaomba tutoke nje basi.
Kabisa kama ni wewe.
Nje mtanioji, mimi
Hapana, hatutokuoji, tunakuomba.
Jamani, msimlazimishe.
Hapana, tunakuomba. Yaani tunamuomba tu ili
Mimi nimewaita hapa, msimlazimishe jamani. Sawa? Amna, ameshakataa.
Hii zawadi bana, sisi wenyewe tunatamani tuweze kuijua. Humu mna kitu gani? Sasa kabla hata tujaifungua tunakuomba uweze kutoka nje. Tuweze kurudi. Tuweze kurudi.
Bana.
Jamani, tuweze kurudi, tuweze kumuona mwali wetu. Jamani, toka sasa. Tunaomba kidogo.
Tunakuomba Shem. Shem kama Shem, Shem la dunia.
Shemu Shem, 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 Shem.
Shem la dunia.
Tunakuomba uweze kutoka.
Acha kuwa mgumu.
Jamani,
Shem,
tunakuomba.
Shem, Shem.
Au mpaka kusikia sauti ya Dingo.
Shem.
Ama tumuimbie.
Kusikia sauti ya Dingo.
Tumuimbie. Shem, Shem. Shem, Shem, Shem.
Toka basi nje, toka nje.
Haya,
Shem, Shem. Shem, Shem.
Eh bana.
Hapo ni mke wa Dingo.
Eh bana, uhakika mwenyewe katoka kama hivyo. Mambo vipi tena?
Poa.
Uko poa?
Aya.
Unazidi kuwaka.
Asante.
Neno moja basi, mpaka sasa hivi ambavyo umeishi kwenye ndoa ni kitu gani ambacho umekiona?
Na enjoy kwa kweli, sio vitu vya kuongea.
Tukihitaji wewe na neno moja kwa Swaga Boy, maana ni mtu ambapo amekuwa akiwasupport kwa mambo mengi ambapo yanazidi kujiri kati yako wewe na Dingo.
Namshukuru sana, maana bila yeye singekuwa hapa.
Okay. Leo najua leo ulikuwa utegemee kama utapewa surprise kama hii, lakini imeweza kutokea. Neno gani
Jamani, tumuonyeshe surprise.
Yaani
Mpateni surprise, mpateni surprise, mpateni surprise.
Lakini hii surprise nahisi atafungua mwenyewe. Kwa hiyo tunataka afungue mwenyewe.
Atafungua itakuwa ni siri yake.
Itakuwa ni siri. Sisi tunataka
Ukiwa kuna mabomu.
Sisi tunataka tuone.
Mnajua nini?
Geukia hivi.
Kabisa.
Hapo tumevaa
Of course.
Yeah. Sisi tunataka tuweze kuona zawadi
Jamani, Shemu umependeza.
Kwanza
Umependeza. Ndio gharama ya nani?
Ya mume wangu.
Ya mume wako.
Yeah.
Hongera kwanza kuishi kwenye ndoa.
Asante.
Una kipi cha kumwambia labda Swaga Boy kwa surprise aliyowaletea?
Nimeshukuru maana amefanya vikubwa.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna wale wengine wanaweza kuwa na maneno mengine ya kuongea ongea kuhusiana sijui kwamba Dingo ni sorry tu hajaoa, una kipi cha kuambia?
Yeah, ni serious, ameoa na mke wangu ndo mimi.
Yeah. Okay.
Sio.
Jamani, msimchoshe sana jamani.
Unajua mke mgei zawadi. Watu Kamera zionekane, tuwe ready
Jamani, tusongee sana. Hii zawadi kama nilivyokuambia awali, usikose kumwambia kama Jumamosi kesho majira saa 2 ile video itakuwa out kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Yeah. Yeah, of course.
Na hisi watangazaji wote wataweka ile akaunti yangu pale, wataitagi watu wajue kuandika Swaga Boy, mradi waone ndio imeendaje.
Yeah.
Sawa. Na Jumapili nimeandaa party.
Kwa niaba yenu.
Nitawajulisha tena watangazaji hawa hawa watakuja kwenye party, tutakuwa sisi wote na sisi na mume wako. Usikose kumwambia.
Lakini hiyo party itakuwa inahusu sana ndoa ama vipi?
Na hisi ndio itakuwa kama party ya ndoa ya kusherekea.
Yeah.
Yeah, kama tumeanza salama na tumemaliza salama kama hivyo.
Neno moja basi Shem, neno moja.
Nashukuru Mungu amjalie Swaga Boy.
Swali moja kwako Shem.
Basi neno moja na kwa Swaga Boy baada ya kuleta zawadi yake na kuweza kupokelewa kwa heshima.
Bwana, nashukuru sana kwa sababu umeipokea. Mtu mwingine angekataa. Yeah, nawapenda sana nyinyi wote. Sawa, nawapenda wewe na Dingo pia nawapenda wote. Basi tu.
Bana, uhakika asante kwamba umefuatilia kipindi chetu mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Kudra, nyuma kamera yupo Mtumbadi Kevin Okemweta Soweto. Unajua kusema nasi usiku wa leo kwamba hapa tumeua kama hivyo. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.